Kwa mara ya kwanza Elizabeth Michael ama Lulu ajibu ule mzozo uliokuwako baina yake yeye pamoja na dada wa taifa Mange Kimambi. Unafahamu siku za kati hapa kulikuwa na hali ya kutoelewana, na sio hali ya kutoelewana bali ilikuwa ni hali ya majibizano. Unafahamu dada Mange Kimambi siku tu akija hapo akiandika kwamba fulani achafua hali ya hewa, basi atakayoshuka hapo ni mengi makubwa zaidi. Sasa Lulu bana hakutaka kunyamaza, alimjibu mara moja kupitia kwenye Insta story yake. Alirekodi clip na kuanza kumwambia Mange Kimambi, kumjibu na kadhalika. Na Mange Kimambi alianza kumchokoza Lulu pale ambapo alipomwambia Lulu amemfukuza mama yake nyumbani kwake, nyumbani ambako alimwachia nyumba mara tu baada ya Lulu kuolewa na Majizo. Kuna nyumba ambayo aliacha akaenda kuishi sasa kwa Majizo, hiyo nyumba alimwachia mama yake. Sasa Mange Kimambi alituambia kwamba Lulu amemfukuza mama yake na sasa hivi mama Lulu anauza baa pale Tegeta. Sasa Lulu akamjibu akasema, huyu anayeuza baa mbona jamani leo alikuwepo kwangu anacheza na mjukuu wake, na vingi ambavyo alivizungumza na akajibu na kadha wakati tukamwambia Lulu ungenyamaza tu. Na kitendo cha Lulu kujibu ndivyo ambavyo Mange Kimambi aliendelea kufunguka mengi na kuanza hata kuposti picha kadha wa kadha ambazo zilikuwa zinamuonyesha Lulu akiwa amevaa nusu wanaita nini, nusu tupu ama ni vitu gani, yani vinguo vya ajabu ajabu kipindi kile alivyokuwa na teenager ama foolish age na issue nyingine kama hizo. Sasa hizo ndio Lulu ambazo amezijibu, lakini pia amejibu kuhusiana na ugomvi wake baina yake na Wema, lakini pia amejibu kuhusiana na kumweka wazi mtoto wake mpaka sasa hivi ama kumuonyesha sura mtoto wake. Hayo yote ameyajibu katika mahojiano yake aliyofanyiwa siku ya jana kule. Unafahamu wasanii wengi sana walikuwa kule Arusha katika kuhudhuria ama kushuhudia ule uzinduzi wa filamu ya Royal Tour ambayo imezinduliwa jana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kule Arusha. Ilizinduliwa Marekani huko, lakini baadaye ikaja final ikafanyika hapa Tanzania kule Arusha. Kwa wasanii wengi sana walimuunga mkono rais wetu, na akiwemo Lulu, alikuwa na invitation kabisa kadi, akaenda kule. Wengi sana tunaona kina Wema Sepetu na kadhalika. Kwa hiyo Lulu alipata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari na moja kwa moja. Hivyo ndo vitu ambavyo hata leo hii wewe ukikutana na Lulu lazima tu ungemuuliza kuhusiana na Mange, ungemuuliza kuhusiana na mtoto wake, ungemuuliza kuhusiana na Wema, na yote hayo ameulizwa na amejibu. Kwanza kabisa Lulu anakuambia usanii au maarufu unakujaga na gharama yake, na gharama yake yenyewe ndo hii, yani maisha yako yanakuwa sio yako peke yako. Kuna watu wengine ambao wanakuwa wanayatazama ama wanakuwa wanayadis kwa namna moja ama nyingine. Sometimes wataongea vitu ambavyo wanavijua ni kweli, sometimes wataweka mambo yao mengine. Unafahamu mtu kuna ile kula ya mtu ama ili mtu apate riziki ni lazima akuseme wewe star. Kwa hiyo amesema hivyo kwamba usanii ama umaarufu unakuja na gharama yake. Kwa hiyo yeye kusemwa na Mange Kimambi ama na mtu yeyote yule akilitumia jina lake kwa namna yoyote ile, anakuambia haimuathiri as long as ni yeye kweli, yani kwamba as long as ni yeye kweli, amethibitisha kwamba kama ni kweli kabisa yeye yani ni yeye amezungumziwa, basi ni kweli kilikuwepo kwenye maisha yake. Nakwambia as long as ni mimi kweli, basi ni kweli kilikuwepo kwenye maisha yangu, na kama kupita kimepita. Kwa amezungumza kwamba as long as umenizungumzia mimi, basi ni kweli kile kilikuwa katika maisha yangu, na kama kupita kimepita, sasa hivi imebaki story. Kwa hiyo haimuathiri, unajua. Na amesema kwamba zile zilikuwa ni picha tu, alafu walikuwa wanashuti. Yani amethibitisha leo kwamba zile ambazo Mange aliziposti, kuna picha fulani ambazo Mange aliziposti zinamuonyesha Lulu akiwa amevaa vinguo fulani tu amevidesign design kufunga kuficha tu maeneo ya hapa chini na hapa kwenye boobs, lakini sehemu nyingine zote zilikuwa wazi. Kwa hiyo yeye Lulu anatuambia kwamba ile ilikuwa ni location pale walikuwa wanashuti. Yes, kwa wala haikuwa in real kabisa. Kwa ametuambia kwamba zile amezitoa kwenye movie location. Ni movie gani hiyo? Kwenye comment huku watu wamesema kweli ilikuwa movie fulani, mara wengine Danija, mara wengine Fulisheji, umo umo. Anyway, Lulu pia akamzungumzia kuhusiana na mtoto wake, kuhusiana na kumficha, kwa sababu ameulizwa kwamba ni kwa nini mpaka leo hii haumuonyeshi sura mtoto, watu wanatamani kumuona. Anakuambia kwamba Anakuambia sasa yani aonyeshe sura yake yeye ni nani, yani mtoto wake yule amuonyeshe sura yake, then for which purpose, kwa sababu ni sawa ni mtoto wa star yeye, kwani ni star. Kwa hiyo anasubiri mpaka kama vile anasimamia msimamo wake kwamba mpaka baadaye atakapokuja kukua ajijue kwamba yeye ni nani, basi ndo atajirani mwenyewe kuliko sasa hivi unampost alafu ujui bana baadaye kama atapenda iko unachokifanya na asikipende. Sasa akazungumzia tena kwa habari ya yeye pamoja na Wema Sepetu, sababu unafahamu hata nilikusogezea story ya Wema jana, alizungumza akasema kwamba ilikuwa tu ni hali ya kutoelewana, lakini sasa hivi wako sawa. Na hata ile video pale Wema alijibu kwamba ile haikuwa kwa sababu ya kusuluhishwa yeye na Lulu, bali ilikuwa ni namna fulani tu alivurugana yeye Wema na wenzake katika vikao vyao vya Big Six. Lulu anatuambia kwamba ni kweli yani ilikuwepo tu ni misuguano, sio ugomvi. Anakuambia mimi nilishawahi kuwa na ugomvi na Wema, kwa anakiri kabisa kwamba ule sio ugomvi, ila ilikuwa ni hali tu ya kutoelewana, misuguano tu, ila sasa hivi tuko sawa. Hiko ndo kitu ambacho amekijibu kwamba yeye na Wema hawakuwahi kuwa na ugomvi in real kabisa. Sometimes unajua inaweza ikatokea jambo ukakasirika kutokana na lile jambo namna lilivyo, lakini sio kwamba utakaa nalo kihivyo. Kwa sasa hivi anasema kwamba wako sawa na maisha mengine yanaendelea. Lakini zaidi amejibu kuhusiana na Mange Kimambi hapa, anakuambia zile zilikuwa ni location. Sasa kwenye comment huku watu wanasema location hiyo kivipi? Lakini nikirudi nyuma kwenye majibu ya Lulu, kuna siku alikuwa anazungumza na wakwe zake Insta story, akaambiwa dada Lulu nakupenda, ila Mange kaanza kuposti picha zako za ovyo, ulikuwa unavaa vibukta da. Lulu akajibu akasema sasa kwani si kweli nilikuwa navaa mkwe? Hizo zitasaidia kuwakumbusha wasichana wengine kuwa unaweza kuvaa vibukta leo na kesho ukaamua kuacha na kuwa mtu mwingine kabisa. Mimi nadhani ni injili inasambazwa ila bila sisi kujua. Tuache Mungu afanye kazi yake na kila kitu kina muda wake. Nilijivalia mapema nikiwa teenager nisije kuwapa watu tabu zeeni. Kwa hapa alikiri kabisa kwamba alivaa, na nilikusogezea hiyo story nikwambia lile Lulu amekiri kwamba alishawahi kupitia hayo mambo kutokana na umri wake wa kipindi kile.
Touch of Rich Star.
Leo hii Lulu anatuambia kwamba ile ilikuwa ni movie pale walikuwa wana act. Sasa hapo ndo utajua ujui. Anyway, watu wanasemaje kuhusiana na hilo? Huyu hapa alicomment akasema zile picha ilikuwa ni za kwenye movie ambayo yupo na JB, ambapo huyu hapa akasema ni Danija, yani movie inaitwa Danija. Huyu hapa anasema kweli ilikuwa movie, tena walikuwa na Diana Kimaro. Sasa hivi watu wanasema movie. Kipindi kile Mange amepost walikuwa wanampa credit Mange, watu wanamwambia yeye jamani Lulu tena ulizidi. Sasa hivi kila mmoja kwa kuwa Lulu kasema movie, basi ndo kila mmoja amefungua masikio yake akasema kweli ilikuwa ni movie. Jamani binadamu. Huyu anasema mimi nilijua tu ilikuwa ni movie. Huyu anasema ni family disaster. Walikuwa wakiigiza, walikuwa watoto wawili kwenye movie, wahuni. Alikuwa pale Diana Kimaro pamoja na yeye. Huyu hapa alicomment akasema hizo picha hazipo kwenye family disaster wala movie yoyote aliyoigiza Changudoa. Hizo picha amepigwa akiwa amelewa, akiwa hajijui. Ile ya kwenye gari hakuwa anajiuza, alikuwa amesimama kwenye gari anaongea na mtu kwenye gari. Zilizungumzwa sana mpaka magazeti ya udaku ya Shigongo aliandika enzi hizo, hakuna Instagram. Labda kama mnamtetea au mmekuja mjini juzi. Kwa hiyo amefafanua na kusema kwamba zile picha hata ukiangalia kwenye movie yoyote Family Disaster wala hiyo Danija sijui nini, hakuna picha kama hizo, ila ile ilikuwa ni kweli kabisa, ulikuwa ni usiku, zile picha alipigwa akiwa amelewa, hajijui na kadhalika. Haya sasa, hayo ndo mambo ambayo yanaendelea. Lulu amesema kwamba ni movie walikuwa wanashuti, huku mashabiki wamegoma kabisa kuelewa kwamba ilikuwa ni movie, japokuwa wengine wanasema kweli ilikuwa ni family disaster sijui nini, lakini ndio hivyo. Mara kwanza Lulu anakuambia ni kweli alikuwa anavaa, leo hii tunaambiwa ni movie. Which is which? Wewe mwenyewe utajiongeza hapo na kujipa jibu lako, lakini mimi nimekuletea kile kitu ambacho Lulu amekijibu. Achilia komenti yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph nikutakia.